Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Yep.
Na leo Jumatatu bwana, lazima kidogo jumbe kama hizi ziwepo.
Leo Jumatatu. Ya Jumatatu leo ni siku nyingine tena, siku ya majukumu.
Nikubali.
Watu ambao walikuwa na weekendi kwa leo watakuwa makazini.
Okay.
Ya
Bwana Zari hapa naona leo ameweza kuweka location hapa, yuko Silver Lake. Silver Lake Pretoria huko.
South Africa.
Silver Lake
Mtoto kapendeza sana ise, bonge nguo moja hivi makini sana ise, kapendeza mno.
kawaka sana. Kawaka sana.
Au unamuonaje ndugu yangu?
Ya, amewaka kawaida.
Yuko vizuri? Yuko kawaida kama kawaida yake.
Yuko kawaida. Ya, kama kawaida.
Sawa sawa, hajawahi kukosea kidogo kwenye mavazi, yuko vizuri.
E bwana, balozi wetu bwana huyu ameweza kuandika, alafu skendo ya ubalozi sasa hivi imeshapotea kidogo, wameshatulia.
Wamepunguza wale waongeaji. Lakini kidogo lakini watu walikuwa wameshamwandama sana ise.
Kwa sababu hawajibu.
Niliona hadi akina Steve Nyerere, Steve Nyerere, unajua Steve Nyerere huwa ni mtu fulani ambaye huwa anawapigania madada wa kibongo bongo walio wengi nini, ndio maana hata siku ile watu waliweza kumpost sema jamani, hadi Steve Nyerere alikuwa kwenye siku ya wanawake ile siku mheshimiwa amewaita, na alionekana pale kwa nje anapiga picha sema wewe, hii ilikuwa ni ya wanawake na wewe umefika fikaje huko?
Okay.
Kwa yeye unakuta yeye labda ndo msimamizi kwamba wakishaenda Bongo Movie ama ndo wanapewa hela afu anagawia. Hapa hapa kwa 10,000 hapa. Mimi ndo mwenyekiti wenu, kaeni kimya. Kwa hiyo naye alikuwepo bana siku. Kwa Steve Nyerere pia aliweza kupost ile clip ambayo ilikuwa yeye ndo aga anamaliza masoko vitu kama vile.
Hata magomvi gomvi hasa unajua wanampelekeaga yeye.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yuko peace. Ni tunasema kwamba kwenye uongozi tunawataka watu kama hao ambao wanaokutanisha watu, wamekosana na wakutanisha, wanafanya hiyo na wakutanisha.
Kwa nini aliyozungumzia kumbe issue ya Zari?
Ya aliweza kupost, alipost ile clip ya Hamisa Mobetto na akasema kwamba yeye kwa nini Watanzania msiwape watu wa nyumbani mpaka mnafikia kwa hapa watu wa nje waweze kutangaza vitu kama hivyo sijui mara utalii nini. Kwa hiyo alikuwa mle mle tu, yani alikuwa anaungana na watu ambao walikuwa wanalalamika Zari kupewa dili kama lile.
Okay. Kila siku imeshaisha bwana hiyo.
Sasa hivi imeishiwa nguvu tunasema.
Zari Boss Lady bwana ameweza kuposti picha yake hapo, alafu anakuja na kusema kwamba muda wako, anasema kwamba wakati wako mzuri bado unakuja. Wakati wako mzuri bado unakuja, usikate tamaa katika maisha yako, usikate tamaa.
Bado unakuja katika maisha. Usijione hapo ulipo kwamba mimi nimeshafunga, mimi hapa labda sitofanikiwa. Hapana, kuna wakati.
Wakati wako mzuri upo unakuja.
Okay.
Anasema uwe na wiki njema yenye tija pamoja na heri.
Okay.
Alafu akaweka pale Ruru's Hair ndo amehusika na kumtengeneza nywele zake bwana.
Kumtengeneza nywele. Sawa sawa.
Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi nyingi kweli kweli bwana. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje, mama lao beautiful my role model. Mwingine sasa kwamba mama I love you. Kwa sababu kwamba usiwe kama Wema Sepetu kutangaza mambo ya waganga au Bongo Movie hailipi nini. Huyu ndo Zari Boss Lady bwana.
Yeah.
Unaona watu kama hawa.
Hao ndo wanamleteaga maneno Zari, mwisho wa siku akiwajibu Zari mchokozi. Kumbe nyinyi wa Tanzania ndo mnapeleka maneno kwa Zari the Boss Lady kwamba usiwe kama Zari. Na kwa hiyo unakuta Zari anakuwa anajua taarifa za Wema, usiwe kama Wema.
Usiwe kama Wema.
Unajikuta Zari anakuwa anajua taarifa nyingi za Wema Sepetu kuliko maelezo. Anakuwa anajua hivi, anapelekewa maneno kama si kumbe siku hizi hata kama alikuwa hajui kama ni anatangaza matangazo ya waganga, sio kumbe siku hizi mtangaza matangazo ya waganga.
Kwa sababu anapelekewa amekaa.
Zari akija kwa chama anasema sasa huyo mtu wenu sasa hivi ni anatangaza matangazo ya waganga.
Yeah.
Sasa unaona vitu kama vile mwanzo kusema Zari anadharau, kumbe nyinyi ndio mlimpelekea maneno.
Huyu hapa anasema kwamba Zari, kuna mtu ameanza kuposti waganga, sijui ni shida nini.
Unaona watu kama Tanzania tupendani jamani.
Acha.
Kunashindwa kumstiri mwenzio. Unashindwa kumfichia mwenzako hata kama lakini ile ni pesa. Yaani ile hata kama anatangaza matangazo ya waganga, ile ni pesa. Anaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa, mimi naamini nani Wema Sepetu.
Yeah.
Unaweza kumchukulia poa, lakini pesa anayoingiza ni hatari sana.
Kwa mwezi mzima kujaisha.
Ngoja issue siku 30 ziishe, ameshapiga hela ndefu sana.
Ameshatatua matatizo yake yote.
Mnakuchukulia poa, kumbe mtu ndo anapiga pesa zake hivyo.
Huyu hapa akasema ni siku mpya na kutakia siku ya upendeleo, siku yenye habari njema, mafanikio makubwa katika juhudi zako zote, uwe na afya njema, akili timamu na mafanikio katika siku na wiki hii mpya.
Anasema tamaa zako zote au haja zako zote za moyo wako basi Mungu atazitimizia. Anasema furahia mema ya siku yako Mama T.
Sawa sawa, watu wanamuombea bana.
Sana. Anasema nakutakia siku yenye upendeleo, siku yenye habari njema, mafanikio makubwa katika juhudi zako zote, afya njema, akili timamu pamoja na mafanikio katika siku yako hii ya leo mpaka wiki yote.
Sawa. Ishe. Siku yenye habari njema
Unakuta bwana hawa watu wanaomwombeombea Zari ndo wanazidi kumfanikisha, kumvusha.
Ya kabisa. Siku unakiambia siku yenye habari njema ni ile unaamka asubuhi au uko ofisini na wapi unapigwa simu bana, kuna mzigo mmoja unakuja hivi, au umepata hiki na hiki, kuna pesa fulani nakutumia. Hizo ndio kwamba ndio siku yenye habari njema. Unajua ulikuwa hivi, ulikuwa chini, labda ulikuwa unafanya kazi fulani, unapandishwa daraja, kwamba hiyo ni siku ya habari njema. Habari njema kijana, leo kidogo tumekubadilisha, ulikuwa driver wa yule mfanyakazi, unaenda kumuendesha boss mwenyewe. Kweli tunawatakia bana kila, tunawatakia nini? Tunasema kwamba tunawatakia Jumatatu njema na wiki njema pia.
Unasema kwamba wifi wa Tanzania. Umeingia anasema kwamba madam ni hatari wewe. Kwa sababu kwamba shosti rudi tumekumisi Bongo.
Sasa hivi tu jamani.
Alafu unakuta hata watu wanamisi hata mtu atamuoni.
Hata waishi naye yani.
Yaani akifika na ni yani anakaa ndani, picha zake ni Instagram.
Anakaa ndani kwanza. Sasa si ummisije yani.
Hata kule akienda kule bado ni Instagram.
Utamuona tu Instagram. Sasa unamuona.
Akija Bongo bado utamuonea Instagram.
Lakini mtu anakuambia tunakumisi, njoo rudi Bongo.
Sasa
Yani ile wenyewe ni ile flat ya kwamba yupo Tanzania anakuwa na flat, anafurahia kwamba hapa fresh maisha burudani.
mtu kusikia kwamba yuko Tanzania. Mwingine anasema kwamba nakupenda dada. Mwingine anasema kwamba kiboko ya Watandale.
Watandale wanafanyaje tena hapa?
Hapo sasa. Kwa sababu kwamba nakupenda pigo zako we dada. Mwingine anasema kwamba kukupenda tu ndio kitu nakijua. Mwingine anasema kwamba thank you. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu, billions love to Zari Boss Lady. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yeah sure. Be patient. Mwingine anasema kwamba nice one, blessed one too. Mwingine akaja akasema man. Panaona watu bwana wanamuombeombea sana. My role model beautiful, thank you mama.
Jumatatu.
Umesema kwamba stunning. Kwa sababu kwamba Mama Tifa mrembo. Anasema kwamba thank you Mama T. Huyu mwingine anasema kwamba so beautiful with woman is beautiful. Na kwamba okay this woman is beautiful.
Okay. Beautiful.
Mwingine anasema kwamba amen. Same to you Mama T.
Wiki njema.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.